Hapa ni mahali pazuri sana panaitwa Uchumi Zone. Karibu. Kampeni ya fursa yenye kauli mbiu ya ongeza thamani inaonekana kuanza kueleweka kwa vijana wengi, ambapo mkoani Dodoma kijana mmoja ameongeza thamani ya usafiri wake wa bajaji kwa kuinakshi na vitu mbalimbali vinavyovutia abiria. Aziza Kindamba amemtembelea kijana huyo na hii hapa ni taarifa yake inayosoma kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Beni ni kijana mchapakazi anayejishughulisha na kazi ya kuendesha bajaji mjini Dodoma. Kila kunapokucha, shughuli yake ni moja tu, nayo ni kujitafutia riziki kupitia kazi yake hiyo. Nalazimika kutumia usafiri wa Beni kunipeleka eneo la kazi kutokana na sifa kubwa alionayo kijana huyo kupitia usafiri wake huo. Na sasa safari inaanza huku nikipata burudani safi ya muziki kupitia kompyuta mpakato aliyoifunga kwa ustadi wa hali ya juu. Beni pia ameunganisha kompyuta hiyo na huduma ya mtandao wa internet kupitia Wi-Fi, lakini pia amefunga umeme wa jua unaosaidia matumizi mbalimbali kama ya redio, taa na kompyuta. Baada ya kufika, nilitamani kufahamu kutoka kwa Beni ni nini kilimsukuma hadi kuiweka bajaji yake katika hali hii.
Kitu kilichonisababisha mimi kufanya hivi, nilijikuta tu mimi mwenyewe nimefanya hivi kwa sababu mimi mwenyewe ni mdau mkubwa wa vitu kama hivi. Napenda mziki, na mziki ukitaka ufaidi unapatikana kupitia vitu kama hivi.
Lakini pia nikataka kufahamu namna ambavyo abiria wanavyoichukulia bajaji yake kulinganisha na nyingine.
Hamna binadamu anayependa kitu kibaya, wote wote wanapenda vitu vizuri, au sio? Kwa bajaji yangu nzuri, ilikuwa nzuri tangu mwanzo, ila baada ya kuweka hivi imekuwa nzuri maradufu. Kwa hiyo abiria, yani abiria wa sasa hivi idadi yake na wa mwanzo tofauti.
Hakika nilivutiwa na ubunifu wa Beni, kwani hata baada ya kumaliza shughuli zangu nililazimika kumpigia simu ili anifuate na kunirudisha nilipofikia.